Usiwaamini watu wa namna hii maishani mwako. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia listi ya watu ambao hautakiwi kabisa kuwaamini wala kuwapa nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu watu wa namna hii ukiwapa nafasi watakuumiza. Asilimia kubwa ya watu wameumizwa na watu ambao waliwaamini na kuwapa nafasi kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia aina au listi ya watu ambayo haupaswi kabisa kuwaamini kwenye maisha yako. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Ifuatayo ni listi ambayo ya watu ambao hautakiwi kuwaamini kabisa wala kuwapa nafasi kwenye maisha yako. Namba 1, watu wanaokwambia siri za watu wengine. Watu wa namna hii haupaswi kabisa kuwaamini wala kuwapa nafasi kwenye maisha yako. Unapoona uko na mtu ambaye anakwambia siri za watu wengine, niamini mimi, mtu huyo atachukua pia siri zako, atawaambia na watu wengine. Kwa hiyo jifunze kutokumwamini wala kumpa nafasi mtu ambaye anakwambia siri za watu wengine. Mtu wa namna hiyo hawezi kukaa na siri yako kabisa. Jifunze kutokuwaamini watu wa namna hii. Asilimia kubwa ya watu waliwaamini watu ambao walikuwa wanawaambia siri za watu wengine, na wale watu wakachukua siri za huyo mtu wakawaambia wengine. Kwa hiyo watu wa namna hii haupaswi kuwaamini kabisa. Namba 2, watu ambao huwa na wivu wa mafanikio ya watu wengine. Unapoona una mtu ambaye uko naye karibu, lakini ni mtu ambaye anakuwa na wivu wa mafanikio ya watu wengine, huyo mtu sio wa kumwamini kabisa. Unapoona una rafiki au mtu ambaye umemwamini sana, ambaye huyo mtu ukimwangalia anakuwa anaumia watu wengine wanapofanikiwa, huyo mtu sio wa kumwamini kabisa, kwa sababu watu wa namna hiyo ni mtu wako tayari wakupe sumu au wakufanyie figisu ili usifanikiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye anaumia anapofanikiwa mtu mwingine, huyo mtu sio wa kumwamini wala sio mtu wa kukaa karibu naye kabisa. Namba 3, watu ambao hawajutii tabia zao mbaya. Unapoona upo na rafiki au mtu ambaye haijutii tabia mbaya aliyoifanya, huyu mtu wa namna hii haupaswi kabisa kumwamini, kwa sababu anaweza akakufanyia jambo baya na wala asijutie kabisa. Kwa hiyo unapoona upo karibu na mtu ambaye yeye haumii wala hajutii kwa tabia yake mbaya, huyu mtu sio wa kumweka karibu na maisha yako. Namba 4, watu ambao hawayakubali makosa yao. Watu ambao hawayakubali makosa yao walioyafanya, hawa ni watu ambao hautakiwi kabisa kuwaamini wala kuwapa nafasi kwenye maisha yako. Asilimia kubwa watu wengi wameumizwa na watu ambao hawayakubali makosa yao. Unakuta mtu amefanya kosa lakini halikubali lile kosa alilolifanya. Kwa hiyo watu wa namna hii usiwaamini kwenye maisha yako. Namba 5, watu ambao hawakusaidii unapowauliza jambo ambalo wanalijua. Usimwamini mtu ambaye hakusaidii unapomuuliza jambo ambalo analijua. Aina ya sita ya watu ambao hautakiwi kuwaamini kabisa kwenye maisha yako: watu wanaowasengenya watu wengine. Usimwamini mtu ambaye anamsengenya mtu mwingine, kwa sababu huyo huyo mtu ambaye umemwamini anayewasengenya watu wengine, na wewe ipo siku tu atakusengenya. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anawasengenya watu wengine. Kaa naye mbali kabisa aina ya mtu huyu. Namba 7, watu wanaowafanyia wengine vibaya ili wao wajisikie vizuri. Usiwaamini aina ya watu ambao wanawafanyia wengine vibaya ili wao wajisikie vizuri. Aina hii ya watu haupaswi kabisa kuwaamini, unatakiwa ukae nao mbali kabisa. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.